Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo.
Niambie.
Sasa nikwambie nini?
Unapendeza sana yani.
Asante.
Kwamba mkoba ulikupendeza. So nikuchagulia kwambia chukua huu, angalia ulivyokupendeza.
Asante.
Aha. Niambie.
Mimi ninachotaka au ninachoomba, mimi nimechoka kukaa kwenye ile nyumba.
Ndio.
Nataka unihamishe kwenye ile nyumba, unipangie na mimi nyumba nzuri kama unaokaa wewe.
Sikiza. Usio na haraka. Mambo mazuri hayataki haraka. Mimi nyumba nitakupangia. Kwani kinashindikana nini?
Kweli.
Kweli tena.
Ndio maana nakupenda. Yaani waga ukatai kitu ninachokwambia.
Siwezi nikakataa kwa malaika wangu kama wewe. Nakataje sasa?
Nashukuru sana. Mimi sitaacha kukupenda kama ukiwa hivyo. Hamna siku ambao utanikuta na mtu mwingine, wala sitaacha kukupenda hata siku moja.
Wewe fika, si unajua unavyonifurahisha. Kwa nini sikupende na mimi? Kwa ndio hivyo bwana.
Sio sasa hivi. Nini sasa?
Takupigia simu.
Nini?
Takupigia.
Ina maana saizi hatujamaliza hata tulichokuwa tunakipanga. Unataka uondoke, si ndio?
Takupigia simu. Si unaona Juliana kapita hapa, wewe unajua ni mke wangu.
Najua, kwa hiyo mbona unanipenda mimi?
Sikiza.
Kwa hiyo unanidanganyaga, si ndio?
Sikiza Angel. Kipindi nakutongoza nilikwambia sasa mimi na mke. Na nilichokuambia kwamba mheshimu mke wangu.
Baba, mimi nataka nifanye maajabu. Nataka nilifanye tukio hapa mbele yako. Yaani huu jabali alionao baba mdogo nataka niukomeshe leo. Kwamba hata sisi pia vimbaumbao mnatuta vimbaumbao hatuna mili, tuna uwezo wa kuiangusha mitembo kama hii.
Una maana gani kwanza? Mimi sijakuelewa ujue.
Na maanisha leo nataka tushindane mimi na baba mdogo hapa.
Nakusikiliza. Kufanya kupigana au kufanyaje?
Hatupigani, tunapeleka misuli tu hivi. Unajua unaelewa.
Maana wewe Rama unataka kushindana na huyu nguvu. Wewe unataka kushindana na nguvu na huyu.
Baba, mbona sisi watu
Unataka kuvunja mikono, unataka kufanyaje?
Na hapa sio mikono, yaani hapa navunja vidole.
Afu nipe tabu mimi, si ndio unachotaka wewe? Akuue huyu mbele yangu mimi au unataka nini?
Sikiliza mzee, umetoa tulizaa tufanye
baba suteli sawa bwana.
ili hata nikiuvunje
Unataka kunitafutia, unamsikiliza huyu?
Subiri wewe malama nini huko subiri.
mwanangu.
Baba mimi nimekwambia.
Nimefurahi.
Eh?
Sema shauri yako.
Haya.
Unajua mimi nilikuwa naogopa. Unajua nimeogopa sana.
Nimemwachia bwana.
Naangalia mwili wake ule ulivyo, nikikuangalia na wewe.
Mama bwana, unajua mama, kuna vitu fulani unafanya sometimes kama unakosea lakini hukosei.
Eh, mama. Eh, baba. Eh.
Hivi Zuhura mdogo wangu ajisikii kidogo nini wanaita wivu kidogo, mimi kunipatia juisi. Zuhura wewe kunywa juisi?
Nishakunywa chupa hiyo pale.
Ah, wewe ushakunywa? Ah, basi sawa, hamna shida.
Eh. Eh.
Ah, mimi nafurahi sana. Zuhura mdogo wangu, kama unavyojua dini yetu kwamba tunapofanya jambo letu lolote huwa tunatakiwa tumshirikishe Mwenyezi Mungu. Aidha kutoka kwenda safari ama hata kula. Sasa kwa sababu mimi nakunywa, wacha niseme auzu billahi minash shaitani rajim, bismillahi ala barakatillah. Hii yenyewe.
Eh, baba.
Na baada ya kunywa kama hivi, ukiwa kama mtoto wa Kiislamu si ndio mama?
Eh, mwanangu.
Inakupasa ushukuru Mungu.
Eh, baba. Eh, baba.
Mtoto Majirani watoto wengi.
Tamu eh?
Hata mtoto naye kasikia. Inatakiwa ushukuru Mungu. Alhamdulillahi alladhi at'amani wa ja'alni minal muslimin. Kwa mdogo wangu na wewe unafanya hivyo. Ninashukuru sana.
Tamu eh? Tamu baba.
Mama tamu sana hiyo.
Haya.
Kwani nimemdharau?
Nikutaka ndo sasa nakwambia kapita sasa hivi. Nataka nionane naye. Atakuwa amekasirika.
Hata usipopiga. Sawa. Nenda, nimefurahi.
Usikasirike basi.
Sawa, nimefurahi. Nenda.
Nakupiga sawa.
Sawa.
Juliana. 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 Sema nakuita itiki.
Unataka nini?
Sema nakuita itiki.
Aya, nishaitika na kusikiliza.
Sema ameondoka hivyo haraka haraka.
Hata hivyo ungenikuta nyumbani au hujui kama utanikuta nyumbani. Aya, nakusikiliza.
Yule bwana ni angel.
Na mimi najua.
Jua ubaya mke wangu, ukimwona kila mtu anayesimama naye mwanamke unahisi ni mtu wangu.
Sasa kwani kulikuwa kuna ulazima gani wa mimi kusimama pale kwa kusikiliza unachoongea? Alafu mbona unajishuku? Nimekuuliza?
Mimi sina kufahamu, kwa mimi sikufahamu.
Mimi najua. Lakini cha kufanya unisimamishe hapa ni nini? Kwa sababu utanikuta nyumbani au hujui kama tunakutana nyumbani.
Baada ya hapo ndo tena kwambia marafiki zangu ana wanawake ana vitu kama hivyo wakati sivyo. Ah.
Au unataka nicheke?
Hamna. Unaweza ukacheka alafu usicheke kwa kumaanisha. Ene, twende nyumbani. Saidie mkoba basi. Hata mkoba unavyonipa mwenyewe.
Unataka kujua, unataka kujua nikupeleke.
Mzee unapiga hoti, unapiga hoti. Vipi?
Ah, safi.
Naona umerudi.
Ah, baba kiukweli wanafurahi sana familia yetu inapokuwa katika maongezi mazuri. Yaani kitendo cha wewe kukaa nyumbani hata familia inakuwa na amani. Au baba mdogo unasemaje?
Na kweli.
Rama! Upo?
Ah, nipo mama.
Ah. Ah, mwanangu.
Nipo na mzee Karimu tunapiga piga story kidogo.
Sawa sawa. Ah, baba.
Ah, umeona baba? Alafu kitu kingine. Unajua leo tumemiss baba kula chakula kizuri. Ukiangalia wote leo tuna furaha. Sasa kwani tusile chakula hivyo vipi unavyokula huko na sisi leo tupe basi baba.
Unajua Rama, mimi nakusikiliza sana. Unajua nini?
Rama! Ah. Kumbe bado.
Bado nini mama?
Ah,
Ah, mama umemisi niondoke? Sasa leo ni mama kushinda, leo tumeshinda familia nzima, tumekaa hapa tuna amani, Sasa Mimi nipo hapa.
Eh, mwanangu. Sasa bado mnapiga story. Haya basi.
Ah.
Ah.
Nasemaje? Hivi kuku kila nyumba kungekuwa kunaliwa kuku, kila nyumba kungekuwa hivi, tungekuwa na kuku kweli sisi? Tungesoma kwenye vitabu.
Sasa mzee Karimu.
Kuku tungesoma kwenye vitabu jamani.
Rama!
Mamako vipi leo?
Mama kuna nini?
Hamna mwanangu.
Kule leo ni siku yangu ya kuzaliwa nini?
Ah, kwa mwaka unazaliwa mara mbili mwanangu. Si mara moja tu.
Ah, sasa mimi nakujua hizo ndio huwaga njia zako, ukisikia alama yaani ujue keki.
Ah. Tupo. Tupo.
Haya sawa.
Haya mwanangu. Unajua kofia unanichanganya. Wewe unanichanganya na wewe. Sasa ni kama kaomba dua. Dawa ya kwanza hajafa. Ya pili sasa tutafanyaje sasa? Unajua unanivuruga sana.
Mzee karibu. Ujue dagaa wanachosha.
Ngoja nikwambie.
Wanachosha akili.
Sikiza nikwambie, unajua kwenye hivi vyakula hivi sisi tunatakiwa tule dagaa wengi kwa sababu dagaa, acha madini.
Wana madini chuma.
Dagaa wanazaliana sana kuliko kuku.
Lama.
Umeelewa?
Baba.
Mudi.
Mama baba nani?
Mudi. Mudi unanitafuta.
Mbona unasumbua wewe?
Mudi nyumbani sasa kwamba napo wapi mbona unisikia lakini?
Sura ikionekana basi nongwa
No, kwa nini hapo unafanya nini? Liangalie.
Kaka nilikwambia ukiondoka hapa kuna balaa.
Tibua tibua tu.
Nasema hivi, kama sisi tungekuwa tunakula kuku kila siku, basi kuku tungekuwa tunasoma kwenye vitabu.
Ah, yani baba bana.
Asema mbona kila siku ukienda unakula kuku?
Wewe vipi hapo sasa hivi naona
Na tunakula dagaa kwa sababu dagaa wanazaliana wengi. Kila siku dagaa wanazaliana. Kwa hiyo natakiwa tuwapunguze.
Kama kuku wanavyozaliana huko.
Tuwapunguze.
Dr. Loki, kwanza samahani, nimekuita tu tuzungumze kidogo.
Ndiyo, ndiyo.
Sema nilichonufaika nacho ni kwamba ilikuwa siku ya kazi kwanza.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ni jambo jema. Lakini bwana, kwa haraka tu ni kwamba nimekuita tuzungumze habari ya rafiki yangu pia rafiki yako Dr. Timotheo.
Ah, Timotheo.
Ndio, kwa sababu Dr. Timotheo alikuja juzi yeye pamoja na mke wake, lakini mke wake alileta malalamishi kuhusiana na tabia ya Dr. Timotheo. Dr. Timotheo amekuwa ni mtu wa vileo. Dr. Timotheo amekuwa akilewa sana na kurudi usiku nyumbani. Swala hili mimi nikaambiwa na mke wake ambaye ni Nesi Juliana. Unamfahamu vizuri kabisa.
Ndiyo, ndiyo, namfahamu.
Mimi nilikuwa nimemshauri Dr. Timotheo kubadilika. Alafu pili nikamshauri mkewe amuombee sana ili achane hizo tabia, kwa sababu wote ni Wakristo na wote tuko nao hapa, kila ibada wapo. Sasa nikawa nimeshauri, nia kuu ya kukuita wewe ni kutaka kujua, kwa sababu wewe ni rafiki yako, alafu muda mwingi mpo wote kazini. Unafahamu nini kutoka kwa Dr. Timotheo?
Kuhusu Dr. Timotheo ni kweli namfahamu. Na kiukweli mimi kama mimi ni rafiki yangu, tena rafiki yangu kipenzi. Tunafanya kazi pamoja na mambo yao nayafahamu, maisha yao kuanzia uhusiano wao kipindi kile, enzi za uchumba ule mpaka wamekuja kwa hatua wamefunga ndoa, na ni mimi nimesimamia, nadhani unakumbuka hilo.
Kabisa, msimamia mwenyewe bwana.
Ndio, ndio. Kwa hiyo namfahamu sana. Na kuhusu hili swala la kuja kwako shemeji, kuja kwako kuzungumzia swala la tabia za mumeo Dr. Timo,
Ndio.
na kwangu pia amefika,
Oh, I said.
kwangu pia amefika, na alipokuja kunielekeza hakuwa tofauti na yale ambayo amekuelekeza wewe. Umeona? Amenielezea habari za Timotheo kwamba amekuwa ni mlevi sana, amekuwa ni mlevi wa wanawake pia. Kiukweli sawa, nakiri, naweza nikasema kwamba hayo yote mimi nayafahamu, lakini sikutaka kuwa muwazi sana kwa mkeo kwamba labda niseme kwamba kweli nayajua, japo kwa Mungu ni dhambi, ila ukweli Timotheo ni kweli amebadilika sana. Ila kwa mimi ushauri niliompa ni kama wewe, sikuwa tofauti kidogo na wewe mchungaji. Mimi nilimshauri kwamba amuombee mume wake.
Apige goti mbele za Mungu, kwa sababu wao wanawake wana nguvu sana kwetu sisi wanaume. Nadhani unalifahamu hilo mchungaji, hata vitabu vitakatifu vinasema hivyo.
Kabisa.
Nadhani hapo, kwa sababu wao wenyewe wana nguvu, tunaita power of convincing, ile nguvu ya kushawishi wanayo sana.
Ndio.
Kwetu sisi ni wao, kwetu sisi ni kama yani kitu cha kawaida sana kutushawishi. Nadhani unamkumbuka yule mume wake na mke wake na Samson.
Ndio, anaitwa Delila kulingana na maandiko matakatifu.
Ya ni Delila yule, ndio. Nadhani uliona nguvu aliyokuwa ameitumia. Sasa wao ndio wana nguvu kama ile. Kwa hiyo nikamshauri aweze kumfanyia hivyo mumewe, sio kama Delila, ila atumie ule uwezo. Basi ni hivyo. Kwa hiyo sikuwa na lingine tena la ziada la kuongea katika hilo.
Sawa. Sawa, lakini mimi baada ya hivyo kuwashauri, kumbe na wewe pia umewashauri hivyo, nafikiri imekuwa ni jambo jema.
Ndio.
Mkewe atamuombea, alafu tumwache tumuone tabia yake itakuwaje kwa sasa.
Sawa sawa.
Ya, au ulikuwa na ombi jingine au na wazo jingine juu ya hilo?
Mimi nilikuwa na shauri kitu. Kwa nini wewe na mimi tusitengeneze nguvu moja ya kuweza kumshauri, tukamuita Dr. Timothy na kumweka chini, tukazungumza naye kinaga ubaga, tukamwelekeza jinsi dini inavyohitaji, jinsi imani ilivyo, upendo ulivyo. Anaweza akatusikiliza katika hili, kwa sababu hata hivyo nimemshauri, kuna vitu vingi pia nimejaribu kumshauri, ameweza kwenda vizuri.
Okay. Nimekusikiliza vizuri Dr. Rocky.
Ndio.
Mimi nilikuwa naona haina haja kufikia huko, lakini kwa sababu wewe ni rafiki yangu, yeye pia ni rafiki yangu, ingawa tu tumetofautiana vitengo vya kikazi na nini, itakuwa ni jambo zuri zaidi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nafikiri ikifikia wakati mzuri, tutaangalia namna gani tuweze kukaa na kuzungumza naye, na nitamani tungeweza, ingekuwa hata leo leo.
Ndio.
Ingekuwa leo kwa sababu leo mwingi kazini, tungepata muda leo tuzungumze naye.
Sema leo itakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu kwa Timothy alinitaarifu kwamba ametoka.
Okay.
Yuko busy kidogo, naona kuna hospitali fulani waga anaendaga kwa ajili ya kusaidia kazi ya operation. Pale kuna daktari mmoja hayuko pale. Ya, kwa hiyo hii kama hizi off waga anapenda kutumia.
Basi sawa. Lakini nashukuru ulinipatiaga kalaki moja kako bwana. Nimekatafuna.
Ndio.
Nimekatafuna kisawasawa, na nikafanya na shughuli shughuli vya kidini.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa nilikuwa na kaombi kengine bwana.
Ndio.
Uniachie hata 20,000 tu. Nenda hospitali bwana. 20,000 nafikiri baadaye na wewe una shida wewe.
Mtumishi wangu.
Karibu. Ukaribisha kwa mimi so. Uko mfanyakazi siku hizi? Mfanyakazi sasa ndio safari ya wapi?
Mwanamke fisadi wewe. Oh, Mwajei, mwanamke afaa, mwanamume afaa yule, muombe talaka, atakudharau. Kumbe wewe ndio hasidi unataka kuingia humu ndani, si ndio?
Kumbe mimi nafasi ningeipataje?
Sasa si ungesema tu, mie mwenzio namtaka mume wako, mimi ningekuachia kuliko yale majungu ulikuwa unayapika ya chini chini.
Niseme ili iweje?
La! Mwanamke hasidi wewe. Hasidi nari, yani umekaa uso payo payo payo. Sasa ndo nimerudi.
Nakuheshimu.
Hata mimi nakuheshimu. Umeona nimekuvunjia heshima? Au kuna kitu ambacho mimi nimekukosea? Sasa kama ungekuwa unaniheshimu, ungejua kwamba huyu ni shemeji yako. Lakini mazali umeamua kuingia ndani, huna heshima na mimi. Sasa subiri pati yako.
Shemeji huyo we dada yangu, shemeji huyo we ndugu yangu, shemeji huyo hivi.
Hilo utajua wewe kama mimi dadako, Mimi ndugu yako, hilo unalo wewe kichwani mwako, sio kwangu mimi. Upo bibi?
Basi ndio hivyo, mimi ndio mke mwenzio basi.
Kuwa mke mwenzangu. Kwani sasa tunachokigombea nini?
Habari ndio hiyo. Kwa ukitoka nzo anaingia.
Sawa, hamna shida.
Upo dada.
Nakumbuka na wewe utatoka wenzio wanaingia, kwa sababu wanaume walivyo na wajua.
Hey.
Upo?
Oh, sio leo mama, mpaka zamu yangu ikifika sio leo.
Pole, tutaona. Labda misibi Mwahija. Kama umeamua kucheza na mimi mlango mmoja, basi tafuta chocho ya kutokea.
Tutaona kama kweli kipofu. Mimi wewe kwa taarifa yako ndio siogopi na ndani nishaingia.
Lakini hapa utadunda.
Ndio maana nimekuchomeza umetoka bibi, nimeingia.
Kwa taarifa yako basi, talaka mimi hakunipa.
Upo. Mjinga ndo aliwaye bibi.
Hata kama mimi
Wewe unajua vizuri?
jaribu, jaribu.
Unajua vizuri? Hey!
Jaribu kukusukuma nishakusukuma, arudi sasa huyo mtu wako umwambie.
Umziki. Umziki bibi. Asidi wewe usiojielewa.
We, nigoe.
Unaanzaje?
Tena jaribu nitakuchakaza.
Nakuheshimu.
Unaheshimu ungekuwa unaniheshimu ungechukua ungemchukua mume wangu.
Nakuheshimu. Hey, sikiza nikwambie sasa.
Fisadi wewe.
Naja kumwambia Habibu.
Utaniambia nini? No, mwambie Habibu, fikiri namuogopa.
Tena ni sio kumwambia, nampigia simu sasa hivi.
Piga.
Nampigia ndio.
Bibi sio simu hiyo, hiyo remote. Ushamba umekuzidi, la unanuka ushamba hapo ulipo.
Eti nanuka ushamba, mshamba ndio shaingia ndani.
No. No.
Ushamba huo sasa ndio utajua kama mimi mke mwenzio mshamba. Oh. Kwa taarifa yako naja kumwambia huyo Habibi. Utaona sasa utakavyoona. Sikuogopi na ndio ndani ndio stoki na ndio usafi ndio kama huu bibi. Ushakuta kumesafishwa, tafuta na kazi nyingine ufanye. Ndio namsubiria huyo Habibi aje. Yaani wewe leo, hey, utalijua jiji. Kama utafungasha tena urudi au utabaki.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.